Bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa inalenga kuwapa chanjo zaidi ya watoto 26,000 dhidi ya ugonjwa wa Ukambi na wengine 66,000 wakitarajiwa kupewa chanjo dhidi ya typhoid au homa ya tumbo. Akizungumza na Benvin TV katika hafla ya kuhamasisha machifu na manaibu wao katika eneo la Kongowea, afisa wa afya gatuzi dogo la Nyali Nasibo Serbo amesema zoezi hilo la kitaifa linajiri kutokana na mkurupuko ambao umekuwa ukishuhudiwa kutokana na watoto kutopata chanjo kutokana na janga la korona.
Kwa nini tunafanya chanjo saa hizi kwa hawa watoto? Ni kwa kufuatia kuwa tumekuwa na several outbreaks, especially kwa measles ama Ukambi. Tokea tangu after COVID kumekuwa na outbreaks, frequent outbreaks na mambo ya measles. So ndio maana serikali imeonelea ni bora watoto waweze kupata chanjo, na tumekuwa na watoto wengi hawajakuwa wakiwa waweze pata chanjo zao as expected. So the aim ya hii activity ni ku ensure that every child is immunized, every child is reached. Na tungeomba wananchi, community, wazazi, ili chanjo ni salama, ni kwa manufaa ya watoto wetu. So tunasema kwa Kiingereza, prevention is better than cure. Measles huua, iko na complications. So ni bora tuchanje watoto wetu ili watoto wetu waweze kuwa salama.
Serbo amesema zoezi hilo linalenga watoto kati ya miezi 9 hadi 5 kwa chanjo ya Ukambi na kati ya miaka 5 hadi miaka 15 kwa chanjo ya typhoid. Aidha, amewahimiza wazazi kuwapeleka watoto kwa chanjo hiyo punde itakapoanza kutolewa katika zana za afya na sehemu mbalimbali mnamo Jumamosi ijayo tarehe 5 hadi tarehe 14 mwezi huu.
Nyali sub-county tunapanga kuchanja watoto 26,000 for measles, that is 9 months to 59, and for the typhoid ambayo ni homa ya tumbo tuna target watoto 66,000. Usalama wa chanjo haina, yani vile nimeanza kusema hapo mwanzo, wazazi wasikuwe na wasiwasi, wasikuwe na kuwa inaweza kuwaletea madhara. Haina madhara yote, iko sawa kabisa, iko salama kabisa.
Naibu kamishna wa gatuzi dogo la Nyali Timothy Tirop amesema wako tayari kuhakikisha zoezi hilo linaendelea bila changamoto zote za kiusalama. Tirop aidha ametoa hakikisho la kwamba chanjo hiyo ni salama kwa watoto wote kote nchini.
Letu hasa ni kwamba sisi ni kufanya mobilization, kuambia wananchi kwamba through our chiefs kwamba wakuje waichukue hizo vaccines na wailete watoto wao kwa hizo centers ambazo public health watakuwa wameifungua na mahali ambapo hizo chanjo zitakuwa zikichukuliwa.
Ali Vincent, Benvin TV.